Lakini Bi Rahma Suleiman kutoka Nipashe ulisema majimbo 32 ambayo tumesema tulishashinda na ulitaka kupata ushahidi. Haya ni mambo pia yako mahakamani, lakini majimbo 18 yote ya mwanzo yaliyoko Pemba yale tulishinda 100%, hakuna wasiwasi. Hata hao waliotangazwa wameshinda wanajua kwamba hawakushinda wale wa chama kingine. Kwa hiyo yale 18, halafu kuna majimbo 12 ya Unguja. Kama utahitaji listi yake tukimaliza hapa nitakupatia, lakini kwa sababu ni kesi ambazo ziko mahakamani pia utazisikia, zitakuwa ni public zote utazisikia. Kwa hiyo kuna 12 na 18 yale na 14 hapa na majimbo mengine ambayo yaliendelea baadaye, kwa sababu tunazungumzia mpaka wakati ule tunahesabu, inawezekana yako zaidi ya haya 32. Haya 32 ni mpaka hapo walipoamua kubaka ule uchaguzi. Kwa hiyo yapo haya na listi utapatiwa ukihitaji. Lakini suala la mgomo katika uzinduzi na uendelezaji wa kuattend katika baraza. Hili jambo tuwafahamishe sana wananchi wetu kwamba nchi inaendeshwa na mihimili mitatu. Kuna baraza la wawakilishi, kuna serikali, kuna na mahakama. Ni vyombo vitatu ambavyo vinajitegemea. Sisi tumechaguliwa kuingia katika chombo cha baraza la wawakilishi, na sisi si wawakilishi wa serikali wala hatukai kwa niaba ya serikali. Sisi kazi yetu kubwa ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo baraza la wawakilishi ndiyo wananchi walikotutuma tuende. Hatutogomea hadi pale chama kitakaposema vinginevyo kama kuna jambo la kusema, lakini msimamo ni kwamba sisi tutaendelea kuhudhuria katika shughuli za baraza la wawakilishi kama kawaida, kwa sababu ndio tulikopelekwa na wananchi na tunawawakilisha wananchi, hatuiwakilishi serikali. Suala la juzi tumelitolea ufafanuzi katika maelezo yangu kwamba sisi tulihisi kwamba tunaenda kutonesha vidonda. Kama kuna alosikiliza ile hotuba, mimi sikusikiliza, lakini naambiwa kuna watu walisikiliza mule ndani, ilikuwa ni kama sherehe ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ile ndio kuwadhihaki wenyewe wananchi. Hatukutaka tuwe sehemu ya kudhihaki wananchi ambao walipiga kura, maamuzi yao hayakuheshimiwa. Kwa hiyo tutaendelea kuhudhuria katika shughuli za baraza la wawakilishi, na leo hii tunaenda kuendelea na shughuli za baraza la wawakilishi jioni kama kawaida. Sisi wasiwasi wetu ni watu waliochaguliwa kwenye serikali ambao hawana uhalali kutoka kwa wananchi ambao tunawawakilisha sisi. Kwa hiyo hilo ndio jibu naweza kutoa, wenzangu watatoa ufafanuzi zaidi. Swala la kutoka kwa Mr. Jesse kutoka Mwananchi kuhusiana na kumheshimu mshindi. Kama kashinda tutamheshimu, kama hakushinda hatumheshimu. Swala kubwa la sasa hivi katika nchi yetu si kuhusiana na, kwa sababu wengi wanazungumza kuhusu mtaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa au hamuingii. Sisi msimamo wetu ni kwamba tuna tatizo kubwa kwenye uchaguzi. Uchaguzi haukwenda kihalali. Sisi tuliopo hapa 14 tunaweza kutoka kifua mbele kusema tumeingia kwa sababu tumechaguliwa. Hatuwezi kusema kwa vile wenzetu hawakuchaguliwa na sisi tusiende. Nadhani huo ulikuwa msimamo wa kizamani ambao tulikuwa nao, lakini msimamo wetu sasa hivi sisi tumechaguliwa na tunaweza tukashika misaafu tukaapa kwamba sisi tumechaguliwa. Wenzetu wasimame waseme hivyo. Hatuwezi kuachia tulichopata kwa sababu kile tulichokuwa hatujapewa ambacho ni cha kwetu kinasubiri. Tunaamini baada ya muda tutaungana na wenzetu. Kuhusu kumheshimu, msimamo ni huo huo. Kama mtu tuna uhakika kwamba hakushinda uchaguzi, si kwenye urais tu, hata kwenye majimbo. Kama hakushinda urais, sisi hatumuheshimu na hatuwezi kumheshimu, na kwa sababu kimsingi ni kwa sababu si mtu wa kuheshimika. Kura zinatafuta watu wa kuwaheshimu. Hakupata kura kajilazimisha kuwepo pale, hatuwezi kumheshimu. Na huo ndio msimamo wetu, na naamini ni msimamo wa wananchi.